Yes, sasa leo nitaleta somo la kuhusiana na uzazi kwa mwanamke. Uzazi kwa mwanamke imekuwa ni tatizo sana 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 kwa sababu ya matumizi ya vitu ambavyo si sahihi. Hivi vitu ambavyo nasema si sahihi ni kama vifuatavyo. Mwanamke, epuka sana kutumia antibiotiki sana kwa ajili ya kutibu aidha UTI, PID na kadhalika. Baadhi ya maradhi mengi sana ambayo yamekuwa yakitibiwa na tiba za antibiotic zimekuwa ni athari za side effect za masuala ya homoni kwa mwanamke. Hivyo epuka sana kutumia hizi dawa zinazoitwa antibiotiki kwa maana ya dawa za kupunguza makali ya maradhi na sio kutibu makali au kutibu maradhi moja kwa moja. Lakini mwanamke, epuka sana kutumia uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye masuala ya homoni, kwa maana ya kwamba mtu anaamua kutumia uzazi ambao unaletea athari mara baada ya kumaliza kutumia au hata wakati anapotumia. Hivyo tunashauriwa kwamba tusitumie hivyo vitu ambavyo vinakuwa vina athari kwenye mfumo wa homoni kwa mwanamke. Moja ya athari ambazo zimekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wanawake ni kupoteza uhalisia wa kukosa tendo la ndoa, kukosa hamu ya tendo la ndoa, lakini anakosa uhalisia wa mwanamke kama mwanamke kwa maana ya kuwa hana njia za asili kabisa za kutibia tatizo ambalo linaweza likamfanya yeye awe ni mwanamke kamili. Kumbuka mwanamke pia naye anasemekana kuwa pia ana nguvu za kike, hivyo anaweza kuishiwa na nguvu za kike kwa sababu ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Lakini mwanamke, epuka kuvaa nguo za kubana. Nguo za kubana imekuwa ni tatizo sana kwenye shida na athari za sehemu za uke wa mwanamke kwa sababu ya joto na mazingira ambayo anaishi, kitu ambacho kimesababisha wanawake wengi wamekuwa wakipata madhara ya matumizi ya nguo za kubana kutokana na lifestyle au mtindo wa maisha ambao umekuwa ni sasa ambao umekuwa ukiwa unawasaidia au unawasababisha wanawake wengi kujisikia wako comfortable kama wanapotumia hizo nguo, lakini wakati mwingine imekuwa ni tatizo sana kwenye afya zao. Kitu kingine ni kuepuka kutumia taulo za kisasa ambazo zimetengenezwa kwa vitu ambavyo si vizuri kwenye sehemu za uke wa mwanamke, kwa sababu uke wa mwanamke ni sehemu ambayo imewekwa vizuri kwa ajili ya kujisafisha yenyewe, lakini inapotokea kwamba unatumia vitu ambavyo vinasafisha tofauti na ile hali ya kwamba umeumbwa kujisafisha wenyewe, basi inakuwa ni athari. Hivyo utakuta wanawake huishiwa na uteute ukeni, kitu ambacho kinasababisha ni iwe ni rahisi kupata fangasi au uchafu mwingi ukeni. Hizi ni moja ya athari kubwa sana ambazo zinawapata kina mama kwa sasa au kina dada kwa sasa kutokana na matumizi ya taulo za kisasa, taulo za dukani. Kumbuka taulo za zamani zilikuwa zikitumiwa ni taulo ambazo zilikuwa zinazuia tu uchafu usitoke, wanaita vitambaa, kitu ambacho hawezi kutumia kwa sasa mdada wa kisasa kwa sababu anahofia itadondoka au itafanya chochote ambacho anahisi hatakuwa comfortable. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa ni athari kwenye shida ya uzazi kwa mwanamke ni matumizi ya vyoo vya kushare. Matumizi ya vyoo vya kushare. Kama tunavyojua, huwezi kutumia choo chako wewe mwenyewe, ni mwanamke atatumia choo na mtu mwingine, aidha ni mume wake au ni mtu mwingine tofauti. Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa sababu anapotumia choo cha public ni rahisi kupata zile fungus, yani kwa sababu maumbile yake yako wazi kabisa, ni rahisi anapoinamia choo tu bakteria wako pale pale wanaweza kumfuata na kumfanya apate athari na fungus zikawa ni nyingi sana sehemu za uke. Hivyo tunaona kwamba ni vigumu sana kwa matatizo haya mwanamke kuepuka sana maradhi ambayo yatamfanya yeye kiuhalisia awe msafi moja kwa moja kwenye maeneo ya uke wake, kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye amelelewa au amekuwa kwenye mazingira ambayo ni ya kawaida sana kwenye maisha yake. Sasa katika tiba zetu tunazo tiba ambazo zinasaidia kumtibu mtu ni aidha kuanzia ndani kwenye mfumo wa damu moja kwa moja, lakini na nje, kwa maana mtu amepata shida labda ya kuwa anatokwa na uchafu ukeni na harufu mbaya, tunasaidia hilo. Lakini mtu ana shida ya kwamba anatokwa na usaha au sehemu ambazo zimekuwa ni shida zaidi, hiyo tunasaidia kwa wanawake, discharge wanaita. Kwa hivyo tuna tiba ambazo zinaweza kumsaidia mtu pia kubalance hormone kama zimekuwa imbalance kabisa.